Sisi kama jamii tunatakiwa kunyosha mikono na kuwapongeza wanaume wa aina hii. Kuna baadhi ya wanaume furaha zao ziko kwenye familia zao, awe mbali awe karibu, anahakikisha kwamba familia yake iko smart. Lakini hata anapokuwa mbali, anapokuwa baada ya ubizi wa majukumu yake, lazima aikumbuke familia, aipigie simu, awajulie hali, wameshinda vipi, wameamka vipi, wamemkumbuka Mola wao, wamekula, kuna changamoto. Hawa ni wanaume ambao wanatakiwa wapewe maua yao, wanajitambua katika nafasi zao kwamba wao ndo akina baba kwenye familia. Sasa kuna baadhi ya wanawake hawaoni kabisa wanaume positive kama hawa. Hawaoni kabisa kwamba kuna ukurasa mpya mwingine wa wanaume ambao wanaishi kwenye nafasi zao. Lakini wewe umekutana na kilaruraru huko, amekularua, basi unatukana watu wote. Unasahau kwamba wanaume hao kuna wajomba zako, kaka zako, mashehe, wachungaji wako ambao wanakufundisha maneno mazuri, ambao hawajaamua kujiposti na wewe kwenye mahusiano, lakini unawatukana wote. Wanaume wa siku hizi, wanaume wa siku hizi wapi? Wewe kama kilaruraru utakutana na kilaruraru. Ukitaka kukutana na wanaume sahihi, tulia, muombe Mungu. Wapeni maua bwana wanaume wanaofanya vizuri, mpongeze, awe mumeo awe mwanajamii, mpongeze. MC Kakatiba Official, The God Voice.